Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, nchi yetu kwa kushirikiana na Kenya na Uganda zimepata fursa ya kuandaa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON mwaka 2027, ambayo ni mashindano makubwa zaidi katika bara la Afrika. Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano haya makubwa ya AFCON ni fursa kubwa kwa nchi zetu za Tanzania, Kenya na Uganda. Kwanza, nchi zetu zitakuwa zimepata nafasi ya timu zao kuingia moja kwa moja kwenye mashindano haya. Wageni, wadhamini na mashabiki na watalii watakaoshiriki wakati wa mashindano haya wataleta neema kubwa kwa nchi yetu, na mashindano haya pia yataitangaza nchi yetu na hivyo kuongeza idadi ya watalii na wageni watakaoendelea kuitembelea Tanzania na hivyo kukuza uchumi wa nchi. Aidha, mashindano haya yataimarisha umoja, ushirikiano pamoja na undugu miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa upande wa Tanzania maandalizi ya mashindano yanaendelea ikiwemo ujenzi na ukarabati wa miundombinu muhimu ambayo ni viwanja vya mashindano na viwanja vya mazoezi. Ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam unaendelea na hadi sasa tumefikia zaidi ya asilimia 25. Leo tunakwenda kusaini mkataba, tumesha saini mkataba na mkandarasi wa ukarabati wa uwanja wa Uhuru ili kukidhi vigezo na kuweza kutumika kwa ajili ya mazoezi wakati wa mashindano ya AFCON mwaka 2027 na katika mashindano yote ya kimataifa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ni matumaini ya wizara kuwa iwapo uwanja huu utakarabatiwa ipasavyo, utasaidia kupunguza matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa na utaongeza idadi ya viwanja vyenye hadhi ya CAF na FIFA katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Aidha, kukarabatiwa kwa uwanja huu kutaipa fursa Tanzania kuweza kuandaa mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Haya yote ni kwa sababu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya michezo. Na huu ndio utekelezaji wa ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambayo ni ya uchaguzi mkuu wa 2020-2025. Tunaposema mama yupo kazini na mitano tena, mambo ndo haya. Tunaposema mama hana mbambamba, basi mambo ndo haya. Wizara inajipanga vizuri katika kutumia fursa zitakazopatikana baada ya ukarabati na kuzitumia ipasavyo kwa manufaa mapana ya taifa, sambamba na kuendelea kubuni njia mpya za kuongeza mapato ili